Kampeni ya kutafuta unbeaten ya 45 kwa wananchi imefanikiwa na safari hii mbele ya Geita Gold wamechukua alama tatu za muhimu, lakini tatizo limekuja kwenye mission ya kupata goli la ushindi lililowapa alama tatu Yanga, goli la penalty, goli ambalo mchezaji wa Geita Gold alinawa mpira lakini alinawa nje ya 18 kwa mujibu wa wachambuzi mbalimbali na watu waliotazama game, lakini tafsiri ya mwamuzi akaamuru ipigwe mkwaju wa penalty. Msemaji wa Simba Ahmed Ally akaamua kutia neno. Yeye amesema nadhani mmeona namna ya kufikisha unbeaten ya 44. Hii hapa ni kauli ya Ahmed Ally wakati mchezo unaendelea, lakini Haji Sunday Manara hapa ni kama amemjibu. Mara baada ya mchezo kumalizika, Yanga kupata ushindi wa goli moja alama tatu mbele ya Geita Gold, Haji Sunday Manara alisema alhamdulillah, timu bora inaendelea kushinda, bata maji unayoumia na unbeaten yetu ya 45 kalambe kisu. Mara ngapi Yanga imenyimwa magoli ya halali na kukataliwa penalti zake? Mbona mmekuwa kimya na kusema ni makosa ya kibinadamu? Kwa Yanga inakuwa na makosa ya fisi. Mmekalia roho mbaya tu, jitu zima linaumia na unbeaten yetu. Koko Wahedi, hatushuki juu hadi ubingwa, kuku ndio kipindi chenu cha maumivu. Na hii ni kauli ya Haji Sunday Manara, anamjibu Ahmed Ally msemaji wa Simba mara baada ya Yanga kufikisha unbeaten ya 45, lakini watu wengi wamekuwa wakioji hiyo unbeaten namna inavyopatikana. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.